Basi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV, napenda kuchukua fursa hii nyingine tena kukukaribisha katika mwendelezo wa yale masomo yetu ya uhusiano na ndoa, na tayari tumeshazungumza katika somo la kwanza, la pili na la tatu. Leo sasa nataka nizungumze somo la nne ambalo litakuwa ni somo la kumtambua sasa kwamba huyu anastahili kuwa mwenzi, huyu anastahili kuwa mume. Baada ya kuziangalia sifa zote za mwanamke anapaswa kuolewa, mwanamume anapaswa kuolewa, baada ya kuzitambua sifa zote kabisa, sasa ndio wakati sasa wa kuruhusu kwenye maisha yako kwamba nani sasa awe mwenzi. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, ni vizuri tukawa na maombi, na baada ya maombi tutakuwa na neno fupi. Basi ngoja tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu umeifanya, na tunaitumia siku hii kuendelea kujifunza mambo ambayo yanahusu maisha yetu kama wanadamu, wale ambao hawajaingia katika ndoa na wale ambao katika ndoa, ili kusaidiana kwa pamoja kwa ajili ya kudumisha jambo la kiutukufu ambalo mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Tunapoendelea, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi na kila mfuatiliaji, kila mtazamaji akafaidike kutoka katika haya ambayo tunajifunza. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, amen. Sasa somo la nne katika mfululizo wa masomo ya uhusiano na ndoa, tunakwenda kuangalia somo la nne, kutambua mume au mke wa maisha yako. Sasa unawezaje kumtambua mke huyu ndio anafaa kwenye maisha yangu, huyu ndiye mume anafaa kwenye maisha yangu? Nitakwenda kusoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo kabisa, maana hiki ndicho kitabu ambacho kimeanzisha maisha ya mwanadamu au maisha ya ndoa. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 21, 22, 23 na 24. Mwanzo sura namba 2 mstari wa 21 mpaka 24. Biblia pale inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nitaka kuzungumzia hapa hasa sio hii ya mwisho ambayo tumesoma juu ya kuambatana, hiyo tutazungumza pia siku nyingine, lakini tutaka kuzungumzia hapa ni jinsi Adamu alivyoweza kumtambua kwamba Hawa ni mkewe. Inaonekana mume au mke anayefaa kuwa katika maisha yako, ukimuona tu kwa mara ya kwanza unajikuta unamkubali vile alivyo, unamkubali anavyozungumza, unamkubali muonekano wake, unamkubali tembea yake, unamkubali tabasamu yake, unamkubali tazama yake. Yaani unaona Biblia inasema wakati tu Mungu alipomleta Hawa mbele ya Adamu, Adamu yakaanza kumtoka maneno ambayo hata hajafundishwa na mtu. Akaanza kusema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Maana yake ni kwamba alimkubali mzima mzima. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa ya kumjua kwamba huyu sasa atastahili kuwa sehemu ya maisha yangu ni jinsi unavyomkubali. Sio unasema huyu dada bwana kwa kweli anaonekana na sura nzuri, anapendeza, lakini miguu yake kama membamba kidogo. Ukishaona kitu kama hicho, maana yake huyo sio. Ukishaanza kusema miguu ndege, sijui, ukishaanza kuingia kwenye vitu kama hivyo, huyo sio. Yule ambaye atakuwa kwenye maisha yako kama ni mkaka, yani ukimuona tu unasema huyu ndiye. Alafu utaanza kusema lakini jamaa mbona hayuko smart, mbona hapendi kuchomekea, mbona hapendi hivi. Unamkubali mzima mzima. Ukiona hali ya namna hiyo, manake huyo anafaa Kuwa sehemu ya maisha yako. Lakini jambo la pili, kuweza kumtambua mtu ambaye ni sehemu katika maisha yako, tunasoma katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 10 na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai 3:15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kutakuwa na amani. Unapomuona unajisikia furaha, unajisikia amani, unajisikia kuwepo naye, unajisikia kuto kuachana, yani unakuwa yani hali yako ya utulivu inakuwa imeongezeka, hali yako ya mawazo, hali yako ya kiakili inakuwa imetulia. Kwa hiyo unaweza ukamtambua kabisa huyu ndiye kwamba anapaswa kuja kwenye maisha yangu, kwa sababu yani nikikutana naye huyu dada au nikikutana naye huyu kaka, yani sitaki hata kuondoka, najisikia kukaa tu hapo hapo, najisikia kumsikia anazungumza, hata kama anachokizungumza sio kitu cha maana, analeta tu hadithi mbalimbali, mambo mbalimbali, sio mambo pengine ambayo ni ya msingi, lakini unajisikia amani. Hiyo ni dalili au ishara mojawapo ya kwamba huyo anafaa kuwa katika maisha yako. Lakini hapa tunazungumzia kwa wale ambao hawajaingia katika ndoa, wale ambao hawajaingia kwenye mahusiano, kwa maana ya kwamba sio sasa wewe ni mtu ambaye katika ndoa na kuna mtu ambaye unampenda, mchungaji anahubiri vizuri, unajisikia amani kuwa mbele yake, alafu unaanza kusema nani huyu ndo angekuwa mwenyewe, sasa ngoja nikavunje ile nije huko. Hatuzungumzii hilo. Tunazungumza kwa wale ambao wanatarajia kwa neema ya Mungu kuingia katika ndoa zao au kuingia katika mahusiano. Sio hilo tu, lakini jambo lingine la tatu, unaweza ukamtambua mtu kupitia maono ya moja kwa moja kutoka mbinguni, mafunuo ya moja kwa moja kutoka mbinguni. Huwa Mungu anazungumza na watu kwa maono na ndoto. Lazima tujue hilo. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 33, mistari iko mingi lakini nitasoma michache. Ayubu sura 33, ukisoma kuanzia mstari wa 14 utaona kwamba Mungu anazungumza na watu katika ndoto na maono. Ayubu sura ile ya 33 nasoma mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mungu anazungumza na watu mara ya kwanza, mara ya pili, ingawa watu wengi wana tabia kuto kujali, kuto kuzingatia. Anazungumza nao katika njia gani? Angalia mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo wanadamu. Usingizi mzito uwajiapo watu. Mungu anazungumza na watu moja kwa moja kupitia ndoto na maono. Anasema katika usingizi kitandani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kupata ufunuo wa moja kwa moja kwamba kupitia usingizini, kupitia maono, kupitia mafunuo, Mungu akamleta mdada, Mungu akamleta mkaka na akakwambia huyu ndiye. Na siku ukikutana naye huyo mkaka, kinachotokea ni kile cha kwanza kilichompata Adamu, ya kwamba unamkubali vile alivyo, unamwona kabisa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu, damu katika damu yangu, mawazo katika mawazo yangu, akili katika akili zangu. Utajisikia hivyo kwa sababu ya kule kumkubali. Kwa hiyo umeweza kuona nimekuonyesha njia tatu za awali ambazo zinaweza kukusaidia kumtambua ya kwamba huyu sasa anapaswa kuwa mwenzi katika maisha yangu. Sehemu ya kwanza ni kumkubali, sehemu ya pili kuwa na amani, sehemu ya tatu kupitia mafunuo na ndoto katika usingizi, au kupitia mafunuo na ndoto katika maisha yetu ya kila siku. Lakini sasa kuna vingine ambavyo unapaswa pia kuvijua na kuvizingatia, kwamba sasa ukishamjua kwamba huyu ndio ambaye kwa neema ya Mungu Bwana amemleta maishani mwangu, kuna mambo mengine ya kuyazingatia ambayo sasa nayo nimeyaweka katika kundi lake. Jambo la kwanza ambalo utaliona pia linajitokeza sana, utaona ni jinsi unavyojisikia wakati wote kumuhitaji awepo katika mazingira ambayo wewe upo. Unajisikia kumhitaji awepo katika mazingira ambayo wewe upo, na unaona kama anaongeza thamani ya ule utu wako, anaongeza thamani ya ule ubinadamu wako, anaongeza thamani ya ile hali yako. Yaani unajisikia hali fulani ya kuona kwamba akiwepo huyu ni kama sana najiona mimi ni mtu, akiwepo huyu sasa najisikia furaha zaidi. Kwa hiyo haya sasa ni mengine ambayo utaendelea kuyaona kwenye maisha yako. Lakini sio hilo tu. Jambo la pili, utaona jinsi ambavyo anapokuwepo yeye Unakuwa na utulivu, unakuwa yani sio mtu wa papara papara, unajisikia kutulia sana. Yani hata kama ulikuwa ni mtu wa kutaka hakufanya kitu kwa haraka, kwa sababu yule mdada yupo, kwa sababu yule mkaka yupo, unajiona ustaarabu wako unaongezeka. Hata kama pengine ulikuwa wakati unaongea kwa msauti mkubwa, akiingia yeye tunajisikia kunyamaza. Unajisikia kutulia. Yani inakufanya uwe waruwaru, unajikuta unatulia, unatamani akuone ukiwa unapendeza mbele yake. Lakini sio hilo tu, utakuta unatoa usikivu mwingi. Jambo la sita, utakuwa unatoa jambo la tatu, utakuwa unatoa usikivu mwingi sana kwake. Unajisikia wakati wote muongee katika simu. Zamani wale ambao walikuwa hawatumii simu wanaandikiana barua, maneno yasiyokwisha, maneno yasiyomalizika. Wakati wote unatoa usikivu wako kwake. Usikivu tena haubaki kwa mama, haubaki kwa baba, haubaki kwa rafiki. Usikivu wote unakuta unakwenda kwa huyo mtu. Hiyo pia ni dalili ambayo inaonyesha kwamba huyo mtu anapaswa kuwa katika maisha yako. Lakini jambo la nne, hupendi apate shida. Upendi apate shida, upendi aumie, upendi hata akiumwa, upendi hata kusikia kwamba ana tatizo la kikazi. Unajisikia wakati wote awe ni mtu wa furaha. Ukiona hali ya namna hiyo, basi huyo ni mtu ambaye anastahili kuwa kwenye maisha yako. Unafurahia wakati wote asipate shida, unafurahia wakati wote asipate changamoto ambazo zitamfanya ajikute kahuzunika. Unatamani wakati wote ajisikie furaha, unatamani wakati wote ajisikie raha, unatamani wakati wote ajisikie amani. Huyo ni mtu ambaye anastahili kuwa kwenye maisha yako. Sio hilo tu, lakini jambo la tano, wakati wote utakuwa unamwamini. Anapokuambia leo hii kuna tatizo la watu kuaminiana, lakini ukiona mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako, unajikuta kauli zake unaziamini, mahitaji yake unaamini, akisema niko hapa unaamini. Sasa inapotokea bahati mbaya huyu mtu anaaminiwa, anasema niko Kariakoo, kumbe yuko Kibaha, alafu ikajulikana tayari sumu imeshaingia. Lakini wakati wote unajikuta unamwamini, unamtrust kwamba huyu ndio mtu hasa wa kumwamini. Unaanza kumweleza siri zako, unaanza kumweleza mapito uliyopitia, maisha uliyotokea, wazazi wako. Unajikuta unamwamini kuwa unakuwa wazi mbele yake kuliko ambavyo umekuwa wazi kwa watu wengine wote. Lakini jambo la sita, unamtegemea. Unaanza kumtegemea. Sio kumtegemea tunaposema hapa unamtegemea sio kwa kukupa fedha na nini, unajikuta unamtegemea kwa ushauri. Hutaki kufanya jambo lolote kama yeye hujamuuliza. Nataka kufanya kitu fulani, wewe unasemaje? Nataka kufanya kitu fulani, wewe unasemaje? Unajikuta tayari hata bado hamjaingia bado katika ndoa, lakini unaanza kujikuta unamtegemea, unamwona kabisa ni mtu muhimu katika maisha yako. Jambo la saba, unakuwa una aibu ukiwa na yeye. Unakuwa yani unasikia kuwa huru, sio ni mtu ambaye unajikuta unangatangata vidole si nini ujielezeelezei. Wala wanajingatangata vidole mara nyingi ni wale ambao wanatafutana tu kwa uasherati na zinaa na kadhalika. Watu ambao wanazungumza kabisa kutaka kuingia katika ndoa, kila mtu anakuwa tayari kuwa wazi kwa mwenzake. Kwa hiyo hana ile soni, hana ile aibu ya kwamba eti nikijielezea kwamba mimi pengine elimu yangu ndogo, au mimi pengine kwetu hatuna uwezo, au mimi pengine kwetu hali sio nzuri sana, basi nitaonekana kuaibika, nitakataliwa. Kuna watu ambao wana tatizo hilo la ujinga ya kwamba anaona nikijielezea kwa huyu mwenzi mtarajiwa ya kwamba sisi kwetu watu hali si nzuri sana ya maisha, basi nitapigwa chini. Sio kweli. Mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako atapenda kujua hata kama mnatokea vijijini. Ndio maana wakati mwingine lazima tufahamu, wazazi wetu wa zamani walioana maisha ambayo walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nyasi, walioana katika maisha ambayo wanalala chini, walioana katika maisha magumu. Lakini tazama watoto tuliozaliwa wenye afya. Wala sio kwamba walikuwa wanaishi mijini, sijui eti huyu sijui ana gari, huyu sijui ana nyumba ya kisasa, huyu sijui ana nini. Hamna. Walikuwa katika mazingira magumu, lakini kwa sababu ni watu ambao Mungu amewakutanisha, unakuta wako tayari. Lakini najua mpaka sasa wako akina dada na akina kaka ambao wanamtaka mtu sahihi kwenye maisha yao, hata kama hana fedha, hata kama hana elimu, hata kama hana mali, wanamhitaji. Hawa ambao mnawasikia wanasema, oh, mwanamume fedha, mwanamume fedha. Sikiliza nikwambie, fedha haiwezi kuwa mwanamume. Mtoto anapozaliwa huwezi kusema kwamba tumemzaa mtoto fedha. Jinsia ni mbili tu, amezaliwa mtoto wa kiume, amezaliwa mtoto wa kike. Lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha inaonekana sasa fedha ndio kama mambo yote, lakini sio kweli, kwa sababu fedha haiwezi kukupa amani wakati wote. Kuna watu tunawafahamu ambao wana fedha wamejiua, matajiri wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Tunafahamu watu ambao wana kila kitu lakini hawana amani. Ukisoma katika kitabu kile cha Mhubiri, Biblia inasema, Suleiman anasema kuna balaa duniani kwamba mtu awe na mali awe na ukwasi, alafu Mungu akamzuia kula. Wewe unafahamu kabisa kuna watu wana mali lakini hawawezi kula chochote kwa sababu kuna kisukari pale. Ana fedha za kutosha lakini lazima ale kwa masharti, kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, kwa sababu ya magonjwa si ya figo, si kwa sababu ya magonjwa gani. Amezuiliwa kula fedha yake. Kwa hiyo lazima tufikie sehemu tuelewe swala la mahusiano na jinsia lisijengwe sana katika misingi ya kifedha. Fedha ni muhimu sana kwenye maisha, lakini sio kwamba ndio kipaumbele cha kwanza cha kusema kwamba huyu anaweza kuwa mke, huyu anaweza kuwa mume kwa sababu kwa kuna fedha. Huwa zinaisha. Maandiko yanasema mali hujifanyia mbawa. Mali huwa zinapotea, mali huwa zinayeyuka, mali huwa zinakwenda. Kwa hiyo usije ukadanganyika ya kwamba hii mali itakuwepo. Nilikuwa nazungumza na dada mmoja kutokea mkoa wa Mara, alinieleza kuna wakati ambapo wazazi wake walimlazimisha sana aolewe na familia fulani ambayo ilikuwa na mali, lakini yeye mkaka aliyekuwa amempenda alikuwa hana kitu, lakini ndo alijua kabisa huyu ndo anastahili kuwa mume kwenye maisha yangu, kwa sababu vigezo vyote alivyokuwa ameviona vilikuwa vimetimia. Sasa kilichotokea, wale wazazi wakamwambia lazima uolewe na huyu kwa sababu tutapata mahari kubwa, tutapata sijui nini, wakalazimisha kumpeleka kule. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, katika kulazimisha huko, yule dada amekuwa na maumivu sana kwenye maisha yake. Walilazimisha akaenda, lakini hakuweza kukaa. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea wakati ananielezea ule ushuhuda wake, ananiambia wale ambao walikuwa na mali kipindi kile sasa hivi ni maskini wa kutupwa. Yule kijana ambaye ndo alikuwa maskini sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa, ni mtu mwenye mali. Mpaka yule dada huwa anakaa anachanganyikiwa, anasema mchungaji, yule Mungu aliniongoza kwa yule kijana tangu akiwa maskini ndo alikuwa Mungu. Kule ambako wazazi wangu walinisukumia, hali ni mbaya, inatisha. Na hata ufikia wakati hawakuwa hawawezi kukaa pamoja na yule mume kwa sababu ya mawazo ya wazazi, eti kwamba pale kuna mali tutapata kitu. Nisikilize, mwanamke atabaki kuwa mwanamke, mwanamume atabaki kuwa mwanamume, na hitaji la ndoa linaanzia katika uumbaji wa Mungu mwenyewe, na sio swala la fedha, sio swala la mali, sio swala la elimu. Hakuna anayeoa elimu bwana, hakuna elimu haiolewi. Na ukioa elimu siku hiyo mtu akiwa na matatizo ya kikazi utafanyaje? Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba unamhitaji mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la saba, jambo la nane, utakuta wakati wote huyu mtu yuko tayari kukutetea, anakutetea. Yani watu wanapojaribu kusema sema vibaya, yeye anakutetea. Hata wakati mwingine pengine anafahamu kabisa umekosea, lakini anakutetea pale hadharani, anakutetea pale mbele za watu, alafu mkija huku pembeni atakwambia pale bwana ulikosea, lakini yuko tayari kukutetea. Ukimwona mtu wa namna hiyo, pia katika sifa zinazokuonyesha huyo ni sehemu ambaye anastahili kuwa sehemu katika maisha yako. Jambo la nane, atakuwa anakutakia heri kwenye maisha yako, anakutakia mema, anakutakia mafanikio, anakutakia baraka, anakutakia maendeleo. Ukimwona mtu wa namna hiyo anakutakia heri mnapozungumza, anakutakia maendeleo, anakutia moyo soma, anakutia moyo vumilia, anakutia moyo jilinde, anakutia moyo jitunze, anakutia moyo kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, mambo yanawezekana. Ukiona mtu wa namna hiyo ujue kabisa ni yule mtu ambaye anastahili kuja katika maisha yako. Sio hilo tu, lakini wakati wote jambo la tisa, hapendi upatwe na mabaya. Hafurahii kabisa upatwe na mabaya. Wakati wote anafurahia mema ya kujie, wakati wote anafurahia mazuri ya kujie. Jambo la 10, hapendi uudhiwe au ukasirishwe. Maana akikuona umehuzunika anajisikia vibaya, hapendi. Sasa sifa hizo na zingine mbalimbali ambazo tulitangulia kuziona juu ya mke mwema, sifa zile mbili kuu za mwanamke anayestahili kuingia katika ndoa, tuliona sifa ya kwanza busara, sifa ya pili wema. Sasa na sifa hizo zote ukizichukua kwa pamoja, unaweza sasa kirahisi kumjua nani anapaswa kuja kwenye maisha yako kuwa mume au nani anapaswa kuja kwenye maisha yako kuwa mke. Napenda niishie hapo kwa leo, Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba masomo yanaendelea na tunakuja na somo la 5 ambalo na lenyewe pia ni zuri sana. Baada sasa ya kumjua huyu mtu, tunakuja kwenye somo la 5, maandalizi ya ndoa na sherehe. Maandalizi ya ndoa na sherehe, usikose, nayo linafuata. Lakini pia tunaruhusu kututafuta kupitia namba zetu za simu kupitia 0658 30 30 30, 0658 30 30 30, lakini pia 0685 0685 12 12 12. Kumbuka wakati wote ili kuvipata vipindi vyetu kutoka hapa Mvua za Baraka Online TV ni lazima uhakikishe kwamba umesubscribe. Unapokwenda kwenye sehemu yako ya simu ama laptop yako au pengine device yoyote unaitumia, utakuta pale chini kuna maandishi mekundu. Baada ya kuingia kwenye YouTube ukatupata Mvua za Baraka, itakuletea maandishi mekundu. Yale maandishi mekundu unapobonyeza kile kitufe, ina maana ya kwamba hizi jumbe zinapoingia moja kwa moja hewani, basi zinakufikia mahali kokote uliko. Naamini wale ambao wametufuatilia katika siku ya jana walibarikiwa sana katika mahojiano yetu na mwimbaji mkubwa kabisa katika taifa hili, Upendo Nkone. Na washukuru wote ambao pia mlitutumia dada yetu mmoja kutoka Nakuru, Kenya, mtumishi wa Mungu Ann, anasema mchungaji, asante kwa kutuletea Upendo Nkone, na anasema kwamba anatamani sana sasa kuona Upendo Nkone anatembelea kule Nakuru. Mungu awabariki sana na mtaendelea kufaidika sana kupitia channel hii Mvua za Baraka Online TV, kwa sababu ipo maalum kukutia moyo, ipo maalum kusimama na wewe, na kuna vipindi vingi vizuri vya maombi vitakavyokuwa live ambayo tutakuwa tunajiunganisha kwa sehemu kubwa katika maeneo mbalimbali, ili tuombe kwa pamoja, tumwite Mungu kwa pamoja na mambo mengine. Mungu akubariki sana. Kumbuka alikuwa anazungumza naye asubuhi ya leo ni Bishop Gaudence Pius Mihungo, na niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi nyingi ambazo zimetuleta hapa, lakini pamoja na mambo mengine pia tunakuletea mafundisho haya moja kwa moja. Endelea kuwajulisha watu wengine pia ya kwamba vipindi kupitia Mvua za Baraka vinaendelea, na leo pia kutakuwa na vipindi mbalimbali, uendelee kuvifuatilia. Waimbaji wakubwa ambao tumehojiana nao sio mmoja, tumehojiana nao wengi. Kwa hiyo utaendelea kusikia historia zao, walikotokea mpaka walikofikia, wamepata nini katika kumtumikia Mungu. Yote utayapata hapa hapa kupitia Mvua za Baraka Online TV. Kumbuka kusubscribe ili utupate moja kwa moja. Nataka nikuombee mema asubuhi ya leo, ili kwamba Mungu ayabariki maisha yako, akupe kibali, akutangulie, akufanikishe. Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, nalibariki jina lako kwa sababu ya watazamaji na wafuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV. Naomba Bwana mema, naomba Bwana baraka, naomba Bwana mafanikio. Wale ambao ni wadhaifu, wale ambao ni wagonjwa, uwaponye kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unalituma neno lako na kuwaponya kokote waliko. Pokea sifa Bwana, utukufu na heshima. Kwa jina la Yesu tumeomba. Pale ulipo, kokote ulipo, utasema amina, kwa sababu baada ya maombi kama hayo umepokea kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki. God bless you.